Nitazungumza kwa wakati kidogo sana, kwa sababu najua tumechoka, tutakwenda kufanya mengine. Nawaomba tu kwa hiyo nafasi kidogo tu, kisha nitamaliza. Haleluya. Tumehubiriwa kuhusu ukuta ambao umebomoka wa Jericho. Wa? Ni wa wapi pale? Very good. Pigeni pastor makofi mazuri. Najua kunao wengine walikuwa pamoja na mimi. Bwana apewe sifa. Otherwise, ukuta wa Yeriko ulibomolewa na adui, ukawa umebomoka. Tumezungumziwa ya kwamba tutaujenga ukuta huo mara tena. Bwana apewe sifa. Haleluya. Basi ningependa tu kwa wakati huu, kwa sababu nataka tuingie katika maneno machache tu kwa dakika kidogo, ili tukaweza kuendelea. Usimame tu na mwenzako umwambie na usimame na ukuta wa Jerusalem sasa. Haleluya. Ni kwa sababu hakika kuna kitu ambacho kitakachojengwa wakati huu. Kuna kitu ambacho kitakachokurejea wakati huu. Bwana asifiwe sana. Hebu mhubirie kidogo, mwambie na sasa ni wakati wa kuusimamisha ukuta wa Jerusalem. Ni wakati wa kusimamisha ukuta wa Yerusalemu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ikiwa tu wakati huu umesimama pamoja naye, nataka tu tena umgeukie, umwambie ni kwa sababu kuna kitu kimeibiwa katika maisha yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Piga Bwana makofi mazuri ukiketia kiti chako. Tumesomewa na tumezungumziwa zaidi na wachungaji wengi ambao wametunenea, wamenena kuanzia jana na wakaendelea leo hadi kesho, ya kwamba ukuta wa Yerusalemu ni lazima ujengwe. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hakika ukuta wa Yerusalemu hakika umebomoka. Bwana apewe sifa. Inamisha uso wako. Baba Mungu, tunasema ni asante, tunakushukuru ni kwa ajili ya wakati huu. Baba Mungu, tunasema ni wewe uishie milele, wewe ndiwe nguvu zetu, wewe ndiwe uwezo Bwana wa ajabu, nguvu zetu za kuweza kuujenga ukuta wa Yerusalemu. Jehova Mungu, hata kama adui ya kwamba aliubomoa, Baba wewe ni Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, utatuwezesha kuujenga na hata ndani ya roho zetu, ndani ya maisha yetu, ndani ya mawazo yetu, ndani ya jamii zetu, ndani ya kanisa letu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatangazia shetani ya kwamba ameshindwa, hana nguvu na hana uwezo, hana mamlaka juu ya kazi hii. Ni kwa ajili Baba wewe umesimama na kazi yako, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Haleluya. Kuna watu wawili ambao wametajwa katika maandiko haya ambayo tumezungumziwa kwa muda mrefu, tumezungumziwa kwa siku nyingi na tumezungumziwa wakati huu unapoendelea. Bwana apewe sifa. Hawa watu wawili ni watu ambao walioitwa Sanbalati na Tobias. Haleluya. Ni ya kwamba maishani yetu hakika hawa watu hawatakosa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Katika jamii zetu hawa watu hawatakosa. Hawa watu, unajua wakati walipoanza kusema ya kwamba ona ile kazi wanayofanya. Hata boya akipanda juu ukuta utabomoka. Sikiza, nataka uingie pale ndani. Wakati ukuta ulikuwa umebomoka, walikuwa wanafanya nini? Ha? Tupigeni Pastor Dogi makofi mazuri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hawa watu ndio, unajua kuna wakati hawa wale ambao waliokuwa wakijiandaa akina Nehemia kujenga ukuta, hawa akina Sanbalati na kamundu kau gatiarĩ kega kau karĩ karumani gagathira. Ona Tobias nĩagetigĩraga tondũ kahingũra kanua ũguo kau karĩ koru. Sanbalati ũcio ndarĩ mũndũ mwega, karumani irumi cio na kĩnyũrũri ona no ũkĩenda ona nguo na nĩ ciaku.
Rĩngĩ na rĩngĩ no ũthiĩ gwĩkĩra nĩkĩ gĩkĩ ũrekĩra nĩkĩ nĩkĩ one kaĩ mũndũ ũteciragia wega nĩkĩ one ũkamba gũtiga unaitoa kwanza kwa sababu ameanza kunyururia ukona nguo ĩyo tatare yaku. Bwana apewe sifa. Acha nani Barinya onge wache. Haleluya. Sanibalati. Wakati tunapokaa kufikiria kazi ya Bwana, shetani hapo napo lazima atume agents wake ili waweze kuja kumaliza hilo kundi nguvu. Ndio kile kitu ambacho tunajiandaa ama kinaandaliwa kufanyika ni kwa sababu ya kazi ya Bwana kikose nafasi. Bwana apewe sifa. Wakati huo tumezungumzia kwa huu muda mrefu ya kwamba tutaujenga ukuta wa Yerusalemu. Hakika hawa Sanibalati na Tobias hawakuachwa nje, walitajwa na hata maandiko, hata kama hawakuongea ama hawakuhubiri mazuri ya Bwana, walitajwa katika maandiko ya kwamba hawa ni watu wa Kinyururi. Bwana asifiwe sana. Hawa ambao waliojiandaa kujenga ukuta ni wale ambao waliokuwa ni mateka. Haleluya. Wakati waliporejea na ndio waende wakaombe ruhusa wa kujenga huu ukuta, walikuwa matekani, lakini wakaja wakaona hapana, huu ukuta ni lazima uje, na ni kwa sababu ni lazima tuujenge, ni lazima tuchukue barua kwa governor kana kule area the office responsible na no nginya kũu Sanibalati nĩ athiĩte na akaneana kĩndũ kĩnini. Si wakatazi waambie hata ilikuwa kwa barabara. Haleluya. Lakini Nehemia hakujali. Nehemia na wale aliokuwa nao, hakika alijikaza kiu. Haleluya. Na akasema ni lazima ukuta ufanye nini? Wacha niwaambie kitu. Kuna wachungaji ambao wamezungumzia hapa. Hakuna kitu ambacho ni cha maana na ambacho urembesha mahali kama ukuta. Nikwambie, huwezi jenga ukuta ambao ni wa maana na kusimama vizuri mahali ambapo ndani hakuna kitu. Haleluya. Tuko pamoja. Unajua ukuta ama ua unaezeka mahali ambapo kuna kitu ambacho kinachoweza kuibi. Tuko pamoja. Bwana apewe sifa. Nataka tuende pamoja. Ukuta wa Yerusalemu biblically, hapo ni mahali pa kuabudia Mungu. That is a place of peace. Hivyo ndivyo Biblia inasema ya kwamba hapo ni mahali pa amani. Tuko pamoja. Unajua zamani katika nchi hii, mimi sio zamani sana, lakini nafikiri niliingia na Nairobi 74 town. Wakati huo kama mabaya yangetokea, ukimbilie ndani ya nyumba ya Bwana ama kwa compound ya kanisa, hata askari alikuwa anaomba watchman ruhusa, tafadhali, nilikuwa nataka kumshika huyo, naweza nikaingia kumshika? Naye anamwambia hapana, si hapa, utamngojea tu, kwa sababu nyumba ya Bwana ilipewa nini? Heshima. Palikuwa ni mahali pawili ungetorokea, aidha utorokee kwa polisi ama utorokee kanisa, kwa sababu kanisani ni mahali pa usalama. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndiposa na shukuru mchungaji, sijui walienda kwani kama sijawashukuru, kwenda kuwashukuru nikiwa hapa, kwa sababu amezungumzia maneno ambayo ni ya nguvu. Bwana apewe sifa. Wakati umeweka ua katika nyumba yako, tumie rafiki yangu Brother Muturi.
Umeweka vizuri, gate umeweka vizuri, na pale ndani kuna wasichana. Utakuwa unauliza, na rũgiri rũrũ rĩ, nĩkĩ kĩratũra rũgiri rũrũ? Ni nini nabomoa? No nĩ tondũ kwĩna kĩndũ kĩonekete kũu thĩinĩ nĩ mwanake. Rĩu hau nĩho njĩra yarĩ ũrĩ kana gate ũgakora ina footprints. Nĩ tondũ kule wanapandia juu kwa sababu kuna kitu ya nini? Haleluya. Wakati ambapo umeweka ua na kuna kitu pale ndani ambacho adui ameona kile anahitaji, ni lazima huo ukuta utapatikana nafasi, ikiwa tu kuna nafasi ya kupatikana. Bwana asifiwe sana. Niko karibu kumaliza, kwani nafikiri naenda siendi sana. Tunazungumzia kuhusu ukuta wa Yerusalemu umebomoka. Wale wachungaji ambao wamezungumzia hapa, kila mchungaji ameweka lea yake, ameweka jiwe, mwingine amekuja ameweka jiwe. Kwa hivyo ukuta wetu unaendelea kupanda juu, na hapo ndipo Tobias sasa wanaanza kucheka kwa sababu unaendelea kupanda juu. Mchungaji akafanya jambo la maana, akajua kwamba kweli ameona ukuta umefanya nini, umebomoka, na akaona hawezi kuujenga yeye peke yake. Akaona ni vizuri aite huyo mwingine ili tuweze kufanya nini, kuujenga ukuta, ili kazi ya Bwana iende isifanye nini, isimame. Bwana apewe sifa. Haya maneno nazungumza tu ni kwa sababu ya pale katika Nehemia 2:17 ya kwamba ukuta umebomolewa na ukuta tutaujenga. That is our theme. Hallelujah. Wakati niliposema uambie mwenzako ameibiwa, ni kwa sababu ukuta pengine wa kazi yake umebomoka, pengine ukuta wa jamii yake umebomoka, pengine ukuta wa kanisa lake umebomoka. Bwana apewe sifa. Unajua wakati ukuta unapobomoka, hakika adui ana nafasi ya kuingilia anywhere. Anaweza kuja kuiba anything, atoe nje. Anaweza kuingia na uchafu wowote ndani, kuchafuke, kwa sababu ukuta umebomoka. Unajua hili neno ni neno ngumu na ni neno la muhimu sana. Bwana apewe sifa. Ukuta wakati umebomoka, hapo ndipo shetani anaangalia, anakuja kuiba watoto wetu, anakuja kuiba wake wetu, anakuja kuiba wazee wetu, anakuja kuiba na hata kile ambacho ni cha muhimu sana ambacho ni maombi, anakuja kuiba na hata mawazo. Bwana apewe sifa. Unajua shetani hata kanisani anaingia. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna watu ambao wanaingia kanisani na ni kwa sababu ukuta wao umebomolewa na hataki kujenga. Hapo tu pia shetani anaingia, anakuletea usingizi. Neno likiendelea. Anaingia, anakuletea mambo ambayo ni ya kukusumbua akili. Hata wengine unaweza kuta hata Biblia huku nyuma kunafanywa hesabu. Mundu ũcio ndamũrĩhire mbeca cigana ira. Kanisani. Haya. Reke nyandĩke na pencil nĩgetha tharie. Wacha niandike na penseli ili baadaye niweze kufuta. Anaanza kufanya 125,000 ndio nilimpatia alipe nani 30. Alibaki na 5,000 hajanilipa. Na hata unachukua simu hapa chini unaanza unamwandikia message, unamwambia we uko na 5,000 balance haukunipatia na uko kanisani. Bwana asifiwe sana. Uko kanisani. Naye pengine pale kwa sababu kuna hizi vitu zinaitwa akina WhatsApp, akina Facebook, akina nini. Hapo napo anakutumia kitu ya uconfuse tena kabisa kukumaliza ya kwamba huyu ni Sanibalati. Anakuletea vituko hapo. Kwa hiyo nini? Tuone haikuleta elimu. Amefungua simu. Wacha nimtumie hii picha. Hapo chini nimwambie, kwani sikulangi lunch?
Sasa wewe ukishapata hiyo umekwisha, hauko kanisani kabisa. Bwana apewe sifa. Twende hapo na ndio nitamaliza napo. Katika Hagai 1 aya yake ya 8. Haleluya. Hagai 1 aya yake ya 8. Sasa ni vizuri kuchukua materials ambaye inahitajika ili tuweze kujenga ukuta na ile njia ambayo inayohitajika. Haleluya. Na huu ukuta, wakati unapoendelea kufungua Biblia yako, huu ukuta hakika kuna wale ambao wameguzia haya maneno na pia nitayarudia. Huu ukuta ni lazima uujenge na imani, kwa sababu imani ndiyo iliyokuokoa. Bwana apewe sifa. Huu ukuta ni lazima uujenge katika tumaini ambalo ni hope. Haleluya. Huu ukuta ni lazima uujenge na upendo, kwa sababu bila upendo ukuta huu hatuwezi kuujenga. Haleluya. Kwa hivyo katika kitabu cha Hagai 1:8 inasema hivi: pandeni mlimani mkalete miti na kujenga nyumba, ili nipate kuifurahia nitukuzwe. Kwa sababu situkuzwi siku hizi ni kwa sababu zile nyumba ambazo naabudiwa hazijasimama vizuri, hazijajengwa na neno la Bwana vizuri, hazijakomaa, hakika situkuzwe. Lakini sasa nawaomba, pandeni mlimani ili mkakate miti. Mlima ambao utakaoupanda ni katika kwenda kukata mti wa imani. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu imani ndani yetu imekuwa ni hapa. Hata wokovu sasa umekuwa ni kawaida because faith has gone out. Haleluya. Imani imeondoka. Ndiposa Biblia inatuambia hapa ya kwamba tupande mlima tuende tukakate mti. Nitakuomba jioni hii ya leo tuweze kushirikiana sasa, tupande mlima. Na huu mlima kama tutapanda na wewe, ni lazima kitu cha kwanza uwe na imani. Tukichukua hatua ya kwanza, tuchukue hatua ya kwanza katika imani iliyo katika, kama utaandika tu, iliyo katika Ephesians 2:8. Ephesians 2:8, imani. Ni lazima sasa mimi na wewe tushirikiane. Mwambie mwenzako, mimi na wewe sasa tutashirikiana, tuwe na imani ya kupanda mlimani kukata mti wa kujenga nyumba ya Bwana. Haleluya, ambayo imebomoka. Jambo la pili, ni lazima uwe na tumaini. Haleluya. Hebu sikia vile inavyosema katika Hebrews 6:19, ni ya kwamba tunalo tumaini lililo kama nanga ya roho. Nanga. Nani unajua nanga? Unajua nanga? Eh? Nanga najua ndugu yangu, ni lazima kwanza wewe unaijua hiyo kabisa. Haleluya. Nanga. Eh? Anka na Kizungu. Nanga na Kiswahili. Nanga ni ile ambayo inashikilia meli. Meli ikitaka kusimama mahali, hata kama ni baharini katikati, huwa inaangusha ile nanga, inashikilia, haiwezi toka hapo. Haleluya. Na ndio Biblia imetuambia kwamba ni lazima tuwe na tumaini. That is nanga. Hope. Haleluya. La tatu na la mwisho, lazima tuwe na upendo. Wakati tutakapoondoka pamoja kupanda juu kuukata mti, ni lazima tuwe na upendo. Ni kwa sababu bila upendo hakika hatutakata ule mti unastahili. Tukifika pale juu tutaanza kubishana, ni huu hapana, huu ni mfupi hapana, huu ni mnene zaidi hapana, ni huu hapana. Ni lazima tuwe na upendo. That is masikizano. Bwana apewe sifa. Upendo. Kwa sababu Mungu amekwisha kumimina pendo lake mioyoni mwetu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ya kwamba tutasikizana. Kuna yule mchungaji ametoka hapo mwisho amesema ya kwamba maombi ndio foundation. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutapanda mlimani ili tuweze kukata mti. Hapo katika Hagai 1 Inasema hivi hapo 2, inasema hivi ndivyo asemavyo Bwana Mwenyezi. Part A. Hawa watu husema wakati haujawadia wa kujenga nyumba ya Bwana. Lakini neno lilimjia nani? Nehemia. Haleluya. Na nikasema sasa wakati ni saa. Siwaambie mwenzako. Basi mwambie sasa wakati ni, nimefunga Biblia yangu. Wakati ni sasa wa kuijenga ukuta, kwa sababu ukuta ni mahali pa kuabudia Bwana wetu Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Simama na mwenzako, mwambie wakati ni sasa. Mwambie wakati ni sasa wa kupanda juu mlimani ili tuweze kukata mti wa kujengea Bwana nyumba. Haleluya. Simama na mtu ukimhubiria. Ukisimama tu naye, endelea tu kumwambia na inasemekana wakati ni sasa. Haleluya. Ihinda ni rĩrĩ. Kijaluo unasemaje? Sani sani. Yeah? Ati na hiyo ingine? Hiyo ni ya kule. Haleluya. Ingine? Sani sani. Ihinda ni emo mathagira. Haleluya. Bwana apewe sifa. Basi mgeukie tu mwambie barikiwa sana, ni kwa sababu hakika tumekubaliana wakati wa kujenga nyumba ya Bwana ni sasa. Haleluya. Wakati wa kujenga nyumba ni sasa, na sasa ni wakati wa kupanda mlimani twende tukakate mti. Bwana apewe sifa. Sasa tu ningekuomba tu ukaweza.